Unaweza kusema labda pengine Samatta ni kama ameanza kurejea sasa tena katika piki yake, na hii ni mara baada ya siku ya jana kuisaidia klabu yake ya Genk kupata ushindi wa mabao 2-1. Mbwana Samatta imeelezwa kwamba katika mchezo ambao walicheza, mchezo wa ligi kuu katika taifa la Ubelgiji dhidi ya klabu ya Royal Union SG, aliingia katika dakika ya 63 akichukua nafasi ya mchezaji mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Unoch, na wakati anaingia yeye, klabu yake ya Genk walikuwa wakiongoza bao 1-0 kabla ya kusawazishwa bao hilo na kisha na yeye kupata nafasi ya kufunga goli la kuongoza, na ndilo ambalo liliamua ushindi wao dhidi ya klabu hiyo. Na imeelezwa kwamba alifunga katika dakika zile za mwisho kabisa, yani baada ya 90 kuna zile za nyongeza. Kwa hiyo yeye akawa amepata nafasi na akawa amepachika goli hilo. Samatta amejiunga hivi karibuni tu na klabu yake hiyo ya zamani ambayo ilimtambulisha kwa maana ya Ulaya huko, klabu ya Genk, baada ya kuwa amepitia kidogo hapo mapito akitoka katika timu mbalimbali na kisha kurejea tena hapo, ikielezwa kwamba amerejea hapo kwa mkopo. Na tunakumbuka sana Samatta amewahi kufika kule Aston Villa, ambako bahati mbaya sana ni kwamba bahati haikuwa yake sana kutokana na wakati anakwenda pia janga la corona nao likawa limeingia, lakini pia wakati huo katika kile ambacho kinasemwa kuwa kocha wa wakati huo hakuwa ameridhishwa sana na kiwango chake, wakaamua kumtoa kwa mkopo kwenda Fenerbahce kule ambako nako alicheza kwa muda hivi kabla ya kutolewa tena kwa mkopo kurejea katika moja ya klabu ambazo zinacheza ligi kuu katika taifa la Ubelgiji, na kisha tena kurejea sasa katika klabu ya Genk, ambapo pengine sasa huenda ikampa nguvu zaidi mara baada ya siku ya jana kuwa amepachika goli hilo na pia kufanya timu yake kupata ushindi, kuondoka na pointi hizo tatu. Na sisi tunamfuatilia kwa karibu sana na tunaendelea kumtakia kila la heri, akiwa ni mchezaji ambaye katika timu ya taifa la Tanzania akitegemewa sana na tena akiwa katika nafasi ya unahodha. Kwa hivyo yote kwa yote ni habari njema sana kwa mashabiki wa Samatta, lakini pia Watanzania wote na wale wote ambao wanamfuatilia mchezaji huyu hapa. Pengine labda sasa na wao imani itakuwa imeanza kurejea tena mara baada ya jana kuanza tena kuonesha cheche zake.